Ameshinda kwa KO. Kwa maana yake huyu ni mtu hatari kwa namna moja ama nyingine, na inapaswa pia Salmin Kasim awe makini mno, kwa sababu hata kijana mwenzake ambaye ametoka kupambana dhidi ya mgeni ambaye ameingia hapa Tanzania aliweza kuonesha udhaifu.
Ni mtu hatari pia.
Wewe unasema kwamba aliweza kuonesha udhaifu ama ilitokea tu ni kwamba mbinu za mpinzani wake zilikuwa ni kubwa zaidi yake?
Lazima umsifie mpinzani ambaye amekutana naye, kwa sababu ukitazama lazima uweze kumtafuta kwa namna moja ama nyingine mpinzani wako kwa njia mbalimbali, ndizo ambazo zinaonyesha udhaifu.
Oh.
Unaona ambavyo anatumia Salmini, hizi ni alama za tunaweza kusema kutoa damu chafu ile, na matibabu fulani.
Yeah. Ni kama treatment, matibabu fulani, yeah.
Mwangalie Salmini anataka kumaliza pambano mapema, na Salmini nilikwambia
Ni kama amegundua kwamba tumbo lake ni dhaifu, ndo ana focus kwenye tumbo.
of course umeona anavyoficha tumbo, na amekuwa na wakati mgumu bondia ambaye anacheza na Salmini, kwa sababu akizuia tumbo anakutana na za uso,
Ni kama
Oh, hiyo ni foul, hiyo ni foul.
amepiga chini ya belti na mwamuzi anamkumbusha kwamba tupaswi kupiga chini ya belti, naweza nikakukata alama. Amemkatia ringi na anajaribu kumpiga uppercut, anajaribu kumpiga hook.
I mean, anapiga job combination ya jab zake na right, anapiga kama kwa hiyo anampa wakati mgumu sana, kwa sababu akiweka guard chini kwenye tumbo anapiga right and jab, akiweka guard kwenye, I mean guard kwenye kichwa anapiga combination ya body punch zile. Kwa hiyo inamuia ugumu sana, kwa sababu amekutana na bondia ambaye ameshamsoma kwamba udhaifu wake mkubwa ni kwenye tumbo, kwa sababu amepigwa combination ya body punch ile ya tumbo imemlalisha hapo hapo. Kwa hiyo pointi kubwa ambayo ameinasa Salmin Kasim, ameona kama mpinzani wake ana udhaifu kwenye tumbo. Kwa hiyo focus yake ya kwanza ni kwenye combination ya mbavu za chini, mbavu changa.
Nimegundua ya kwamba kuna ambao hawafuatilii haya mapambano, yani ninawahurumia kwa sababu wanakosa burudani ambayo ni ya kiwango cha kimataifa. Lakini pia niwapongeze Mafia Boxing Promotion kwa kutafuta mabondia ambao wanakuja kuwa challenge vyema vijana wao, kwa sababu jitihada ambazo zinaonyeshwa kama unavyoona hapo, Salmin Kasim anaonyesha jitihada za wazi kabisa kumwangusha mpinzani wake, na hii inatokana pia na ubora wa mpinzani ambaye anacheza naye.
Ni kama vile Zano haamini amekutana na nini leo. Amekutana na bondia ambaye ni smart, ni clean, bondia ambaye anajua, ana akili, ana mentality na akili nyingi, ana footwork nzuri, anajua kuscore, anajua kutafuta angle.
Oh.
Kwa hiyo one of the thing
Anataka kumaliza pambano Salmini, hataki mambo mengi, anataka kumaliza pambano.
Anashambulia kwa kasi kabisa. Anatoa macho, anatoa macho Damian Zanuhu.
anataka kuanza pambano.
Kuna ngumi ilitoa shingoni, nadhani ile itakuwa imemchachawisha vizuri kabisa ile.
Ni kama vile Zano hajarudi bado mchezoni, ni kama vile bado yupo katika haelewi nini kinatokea nini tena.
Sasa ile ngumi ambayo imetua shingoni ile sije kama imeenda kuchokoza kwenye ile tunasema kola hewa. Inabidi mwamuzi pia amuulize, ndugu yangu unapumua vizuri?
Ndio.
Anamkatia ringi, anamkatia ringi, hampi pumzi ya